Isa, hebu niletee gazeti langu hapo ndani. Kuna gazeti hapo niletee hapo.
Haya. Sawa.
Marhaba. Vipi salama.
Vipi?
Mbona huonekani?
Nipo.
Kwa wapi?
Nipo hapo.
Sikuoni. Nikiamka asubuhi hapa sikuoni. Sijui washinda wapi.
Baba, nipo kwa kweli, nipo. Baba, kuna jambo nataka nikwambie. Maana kila siku ile jambo nataka nilizungumza kwako lakini hatuonani. Maana naona lani sakili. Na gagazigo hapa. Mwanao nataka nitafutie mtunke. Nataka nioe.
Unasemaje?
Baba, mwanao maji yashanizidi unga. Na wala hachujiki. Nataka ntunke nioe.
Ushajitathmini vizuri? Maana kutaka mke si jambo rahisi. Kukaa na mke si jambo rahisi. Ushajitathmini? Kwa sababu hivi ninavyokuona, hivi unavyoishi bado hujajiweza. Wala hujamweza mke. Wewe unataka mimi nitoke hapa niende nikapigishe hodi kwa mtu kwa ajili ya kuhodisha tutaka mke, halafu uje unitulie mimi mzigo hapa. Ndio swala la sijakuafiki.
Ili baba niwe tayari nifanye jambo gani?
Wewe asubuhi nikiondoka hapa wanakuacha umelala. Huna kazi hata moja unaoifanya. Usubiri hapa pashapikwa nyumbani hapa, uulize cha kwangu kiwapi. Kweli wewe mke utamweza? Wewe ungejitathmini tu. Asubuhi nikitoka na jembe hapa na ungenifuata tukenda shamba. Nikipata makongo 10 wapata 20. Lakini leo mimi natoka hapa wewe umelala tu asubuhi hapa alafu oh baba mimi nataka mke, hilo swala. Na siwezi kwenda kukopesha.
Lakini jua dini yasema mambo matatu muhimu na ni vema ikifika muda wake akatekelezwe. Jambo la kwanza ni swala. Ikifika muda wake swaliwe.
Waswali?
Baba naona kutenda kazi, subiri tumalize. Na la pili ni mtu anapo katika roho akafiniwe, aswaliwe, ende akazikwe. Na hili la tatu ni kwamba mwanamke ama mwanamume akifika muda wake wa kuoa ama kuolewa, pia naye astereshwe, aolewe ama aoe. Kwa mimi nishakuwa tayari mwanao, nataka mtumke sasa.
Una miaka mingapi?
Na miaka 20 baba.
Miaka 20 ni miaka mizuri ya kuoa. Kwa kijana kuoa ni miaka mwafaka kabisa. Lakini wewe hujaweza mke. Mimi ninavyokuangalia hujaweza mke. Hayo mahari unasema vipi kuhusu mahari? Maana mimi sina ile shilingi, mimi sina ya mahari.
Baba, kuhusu mahari tushakubaliana na mtumke kwamba nende nikankope na kashakubali. Kwa hiyo kubwa nalolitaka kutoka kwako ni ridhaa yako tu, unirizie mwanao nende nikaoe.
Kakope mahari. Mahari yakopwa?
Na shilingi 10 yako sitaki kwenye mahari. Tushakubaliana sie.
Wazee kama mshakubaliana na mtunga wazee tunaambia vipi?
Kuhusu wazee baba.
Lazima tutadaiwa mahari.
Kuhusu wazee baba, utajua na wewe huko. Lakini mie nishakubaliana.
Yule mtoto wakati hajawa na mamlaka kamili ni lazima apate ridhaa ya wazee. Wazee wake ndio wanaodai mahari, wanaodai, sio kwamba ndio kukubaliana na mtoto alafu useme kwamba hao umeshakubaliana kwamba ni mkope, mkopeshane huko kienyeji yenyeji. Wazee hawakubali. Wazee ndio wanaandaa harusi sasa hivi. Alafu unaambia kwamba unaenda kopa, mambo gani?
Na halafu kidogo ungekuja hapa na demu mume nataka olewa. Hivyo ndio ngeniambia hivyo, lakini nakuja hapa na demu mke. Hii ni haki yangu hii, hata Mungu shahidi.
Mume ningekupa. Mume ningekupa.
Baba, kweli
Kama nataka mume, mume ningekupa. Kama unataka mume basi ningeambia mume huyu ungekuozesha. Lakini unataka mtu mke, mtu mke anataka kuhudumikiwa, mtu mke anataka mavazi, mtu mke anataka malaji. Wewe utamlisha nini?
Kikweli baba, Wanionea.
Na huna kazi. Wewe mwanangu huna kazi. Sasa tena unaambia kwamba nitakuonea vipi?
Sasa baba, hivyo unavyotaka wewe, labda mpaka niomoe huko ili uje uletwe kesi hapa.
Shauri yako.
Maana utakuuza nyumba, viwanja, vigombe, uje nitoe mioko tunga maha.
Siuzi kitu. Siuzi kitu na wewe ndio komo wewe ufanye nini, na mimi nakukataza kwamba kuoa sasa hivi bado huja tayari. Hujajitathmini. Sasa kwa kuniambia kwamba utakwenda omoa kaomoe na wala si bahari.
Na halafu baba, sasa toka mimi hapa ngana kafara tu mwingine yote huko. Nakuja kufuata kwa sababu ndio babangu. Lakini wewe kushika hapa naambia mara nini mara nini.
Shika labi yako, pumbavu. Kumbe huna adabu eh? Wavuta bangi siku hizi eh? Shenzi wewe.